Katibu wa Chadema Kongwa, ndugu yangu Jacob Tangasi, wewe kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi hapo Mlali, nikwambie kuna vitu vingine unapungukiwa hekima. Bado naendelea kusisitiza kitendo cha nyinyi kugombana kwenye makambi yenu kwa sababu ya chaguzi zenu na matokeo yake kupelekea sintofahamu ambayo imetokea hapo Mlali, na badala ya kuzungumza nini kimetokea hapo Mlali, uhalisia mnaufahamu, lakini mwisho wa siku mnataka muda wote kuzungumzia Chadema.
Kwa masikitiko makubwa pia tunalaani vikali kitendo ya baadhi wa vijana wanaosadikika kwamba wanatumiwa na vyama vya upinzani hasa chama cha Chadema kushangilia msiba huu. Chama cha Mapinduzi wilaya na kata tunalaani vikali, kwani tunatambua mchango mkubwa wa ndugu yetu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai aliyofanya katika wilaya ya Kongwa na kata na wilaya kwa ujumla. Hakika jambo hili limetugusa na kutuumiza sana. Kwa pamoja kata ya Mlali na wilaya ya Kongwa kwa ujumla tunalaani kitendo hicho ambacho kimefanywa na vijana wavuta bangi ambao kwa haraka hawakutambulika ni kina nani, lakini tunatambua njama zao kwamba si sahihi kuchafua wilaya na kata kwa ujumla. Kwa pamoja tunalaani sana jambo hilo.
Niwaonye, Chadema ina vijana ambao tunawalea katika maadili, wanajitambua, na kama pengine kuna vijana wengine ambao wamekiuka maadili kama jamii, wamefanya yasiyofaa, ninaomba utumie fursa kuwaonya kama vijana wa kawaida, lakini sio kutumia jina la taasisi ya Chadema na badala yake kujifanya nyinyi ni wema wakati mnafahamu makambi yenu yalikuwa yana matatizo gani. Niwaambie, huu ni msiba. Bado naendelea kusema huu ni msiba. Msitumie huu msiba iwe kama kiki kutafuta namna ya kuikandamiza Chadema. Niwaambie abadani asilani, sitakubaliana na mtu yoyote atakayefikiri kwamba anaweza kumsakama kijana yoyote wa Chadema akiamini kwamba ndo alikuwa kwenye lile giza nene akifanya uzomeaji na ushambuliaji wa kuhusiana na swala la msiba wa Mheshimiwa Job Ndugai. Sisi kama Chadema tunawalinda vijana wetu kwa wivu mkubwa sana na tunaishi nao kwa kuwaonya na kuwaelekeza maadili yanayofaa. Nyinyi vijana wenu wa UVCCM kama hamuwezi kuwatunza vizuri katika maadili, basi tafuteni mfumo mzuri wa kuangushia hilo jumba bovu watu wengine, lakini sio Chadema. Jacob Tangasi, ninakuonya na ninakuambia Chadema ni taasisi inayojiheshimu na inaheshimu misiba ya watu na inaheshimu watu wengine wote, na binadamu wote ni sawa, na sio tu msiba wa Job Ndugai, misiba yote. Kwa hiyo nikwambie, kuna vitu vingine unavyotamka, unanyanyua kinywa chako na kutamka kwamba mtu fulani, uwe na uhakika na hicho unachokifanya. Na kuonya tena na kuonya, uwe na hekima, uwe na akili sawasawa. Unapotamka jambo uwe na uhakika nalo. Unapotafuta kiki, angalia hiyo kiki unaitafuta wapi na kwa sababu gani. Mimi sitakubali hata kidogo kwa pale Mlali nije nisikie kwamba kuna kijana fulani wa Chadema eti amekamatwa kwa sababu ya ile video ambayo inatembea ambayo ni giza totoro, haijulikani. Kwa sababu sisi Chadema hatuna maslahi yoyote na kifo cha Mheshimiwa Ndugai. Kwanza mpaka sasa hivi hatuwezi kushiriki uchaguzi ambao una kanuni mbovu, una tume ambayo haieleweki, na hatuna maslahi yoyote kwamba Ndugai akifa kwamba hicho kiti chake cha ubunge tutagombea sisi. Kwa hiyo nyinyi maugomvi yenu kwenye makambi yenu, anzeni kutajana nyinyi taratibu ni nani aliyekuwa anafanya ule uzomeaji, kwa sababu nyinyi ndo mna maslahi na kifo cha Mheshimiwa Ndugai. Kwa hiyo niwaonye na niwaambieni, hatutaki uchokozi na wala hatutaki mtumie kifo cha Mheshimiwa Ndugai kwa ajili ya kuharibu taasisi ya Chadema pamoja na vijana wa Chadema. Asanteni sana.